Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Bwana mtangazaji, swali uliloniuliza ni swali sensitive kidogo, lakini kuwa watu wote wanachangia halafu tumekaa wengine kimya kama vile hatuoni, inakuwa si hekima baadhi ya nyakati. Kimya changu mimi kina mambo mengi. La kwanza, kipindi kirefu nilikuwa naangalia, naona kuna mambo ya kitaalamu sana humu ndani, na rais hawezi kuwa amekurupuka. Amewapeleka wataalamu wake, wamelifanyia stadi jambo linalotakiwa na linakwenda kitaalamu. Kwa hiyo nilikuwa nimetulia kwanza, nasikiliza hoja za kitaalamu. Nimezisikiliza vya kutosha, mmekinai mambo mengi na nikapata picha kamili pia kwamba kama nilivyokuwa nikimwazia vizuri rais wetu, nazidi kupata matumaini kuwa kama ni kuweka chombo, pana chombo kilichojaa. Unanielewa ninaposema chombo kilichojaa?
Naam.
Maana kuna wakati misemo inasema hivi, vyombo ukiwa havikujaa huwa vikitikiswa vinakuwa kiki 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 kiki, eh? Lakini kilichojaa kinatikiswa pupu, alafu kinaachwa kimetulia.
Naam.
Yaani nikitaka kuzungumza mazungumzo yangu kwa hili, naona hebu kwanza niende kwenye Qur'ani nipige mfano mmoja mzuri sana. Katika surati Ar-Ra'd, kama sikosei, aya ya 17, Allah alizungumza mfano wa haki na batili jinsi ulivyo. Akasema haki na batili, akapigia mfano wa mvua. Mvua inaposhuka, milima na vichuguu vidogodogo na huwa vinashusha maji, mabonde yaliyoko chini yatabeba maji kwa viwango vya ile milima. Mlima mkubwa utashusha maji, bonde litakuwa kubwa, litabeba maji mengi. Mlima mdogo mdogo utashusha maji, nao bonde dogo dogo litabeba maji kiasi chake. Kila bonde litabeba maji kiasi chake. Yale maji wakati yanatembea huwa yanavamiwa na mapovu. Ya kwenda na mapovu na mapovu na mapovu. Lakini maji yale yakifika pahali huwa yanaonekana kuwa maji na mapovu yameanza kuzimika sehemu nyingi. Yakipata sehemu tambarare kidogo, yatapigwa na upepo yale mapovu mpaka yatapotea. Yanapotea kabisa. Maji, Mungu akapiga mfano, maji yanabaki chini ya ardhi. Kwanza yatakuwa juu pale yanaonekana, unaweza ukachota siku ngapi, alafu yanazama. Siku za usoni huko watu wakija na drill watachukua maji chini. Akapiga mfano wa pili wa haki na batili. Madini mnazozinunua hizi nazo wakati zikiingizwa kwenye moto huwa zinavimba mapovu kwanza, yanavimba mapovu mpaka pengine mwenye madini yake kichungulia hivi kwenye kioo pale yanavyochemka anaweza akasema mmeuziwa feki nini, lakini baada ya muda mapovu yanapotea. Akapiga ile haki huwa inabakia chini. Maji ni haki yanabaki chini, na ile madini sahihi huwa inabaki chini. Hata ukipika bamia tu, tusiende kwenye mifano mikubwa, mwanzo wa kulipika ukilikoroga, si mapovu yanavimba, ndivyo sivyo? Yale mapovu yanavimba, alafu mwisho bamia lako linabaki, alibaki linabaki. Ehe. Allah alipiga mfano wa haki na batili hivi hivi. Haki ikianzishwa tu, kuna watu wa batili wataivamia. Wataivamia kwa kishindo kikubwa, lakini wamepigwa mfano wa mapovu hawa. Baada ya muda hawa watazimika tu, ni mapovu. Hata wakifanya nini, muda ambao wanachokisema sio kweli, itakwisha. Hapa ndipo sasa ninamrudia rais wetu kumuona, ule msemo wake anaosema kazi iendelee. Mimi nasema, namwambia mama, kazi iendelee. Kimya chake hiki anachotulia, amewachuja watu, amewapima watu, ameshapata fikra nyingi za watu tofauti. Kama kauli yangu mimi ulioniuliza unasemaje kuhusu hili kuwa kimya, mimi nasema mama, kazi iendelee. Maanake ninamuona mama kwa kweli ameshawachuja watu na ameshawapata vizuri, na ni kweli atasema kazi iendelee. Kazi iendelee, hakuna kitu chochote. Ni mapovu yaliyojitokeza kila ukisikiliza, kwa sababu mtu anayetaka kudhihirisha haki hatukani. Nilichokiona mimi, anayetaka kudhihirisha haki kipindi chote alichopewa nafasi hii asingetukana. Mbona watu wanatukana? Mbona wanamtukana? Mna fursa za kujieleza, jielezeni. Matusi ya nini? Kwa hiyo nilipoona kuna matusi, kuna vurugu, mpaka wengine wanaanza kutaja kupindua serikali, mpaka wengine wanataja vitu vya ajabu sasa hivi. Yaani inaonekana wazi wazi ni mapovu haya. Mama alichokishika ni haki na ni chombo kilichojaa kwa kweli, hakitikisiki. Tukileta mifano mingine, yeye kama maji. Tingisha maji, ukiachia yametulia. Kwa hiyo rais wetu yuko vizuri.
Huo ndio langu mimi la kuchangia ni hilo. Ni chombo kilichojaa, hakitikisiki, na msemo wake wa kazi iendelee uko sahihi, na hili jambo linaonekana ni haki kweli. Ili kuvamiwa tuna mapovu kwa kiasi kile cha matusi, inaonekana wavamizi hao hawana kitu, ni batili tu, hata kuleta fujo tu. Huo ndio mchango wangu, na kimya changu labda nikiondoe kwa hilo.